Shalom. Bwana Yesu Kristo apewe sifa wapendwa. Karibu tena kwenye hii channel. Hapa utajifundisha mengi. Utakuwa na hekima kutoka kwa Mungu mkuu katika ulimwengu wa rohoni, hekima na maarifa, maana yeye ndiye roho mwenye maarifa na hekima. Jinsi kitabu cha Timotheo kinavyosema pale, Mungu ni mmoja mwenye hekima na ndiye Mungu aliyeumba vyote. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu nikukaribishe, usisahau kusubscribe wala kulike. So kuna nguo ambazo hazitakasiki, kuna vyakula ambavyo havitakasiki na kuna vitu ambavyo havitakasiki generally kama makeups. Na leo pia Mungu anataka tujue siri nyingi kuhusu hizi makeups, maana naona dada zetu wanatumia na naona pia apart from wanawake, wanaume pia wanatumia makeup. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So Mtume Paulo anasema pale ukisoma Wakorintho wa kwanza sura yake ikiwa ya 6 kuanzia mstari wa 12, vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Tafakari hayo. Kuna vitu ambavyo vinabeba roho, na Mungu anapokuambia, anapokuonya usitumie hiki kitu na ukakitumia, yeye hata kutetea kwa njia yoyote, hata kutetea. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ulinzi wa Mungu utakuondokea, uwepo wa Mungu utakuondokea, maana hautii sauti yake, haumheshimu Mungu na haumwogopi Mungu. Sasa atakuacha na we utakuwa umefungulia mlango wa mapepo kukushambulia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Shetani atakufanyia vituko vya kila aina, maana Mungu pia hayuko na wewe tena, usipomtii, usipomheshimu na usipomwogopa. Amen. So kuna mafunuo mengine ambayo Roho Mtakatifu anataka to share one on one. Without further ado nitaweza kuongea. Makeups initially zilitumika Mesopotamia, huko ni Sumerian, zilianzia huko hizo beauty aids ama beauty product ama cosmetic ama makeup, that is the same word, vipodozi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Vilianzia huko Sumeria. Na tena Ancient Egypt, hii ndio nitabeza, maana historia yao iko ilikuwa maana kuna vitu vingi ambavyo Mungu anataka, Roho Mtakatifu anataka mjifundishe kutoka kwavyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Oh, ningependa kumwalika Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, kamata kinywa changu kitumie kueneza ujumbe huu, wacha ukatusaidie tubadilike, maana kuna njia nyingi ambazo zinaonekana ni nzuri machoni petu, lakini mwisho ni mauti. Baba, tubadilishe ili mwisho sisi wote tuokoke. Njia nyembamba sio mchezo bila wewe Roho Mtakatifu, lakini unapofanya makao ndani yetu unatuwezesha kupita kwa njia nyembamba rahisi, maana neno lako linasema ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba. Bwana Yesu, tusaidie, utuokoe. Pokea sifa Mungu mkuu, maana wastahili nani katika jina kuna safi la Yesu Kristo nimetamka hayo nikiamini, amen. So Egypt walitumia Sumerians kwanza, hawa watu wa Mesopotamia ni waabudu miungu, unaona. Pia Egypt ama ancient Egypt, wa Misri ni waabudu miungu, ni watu wa mataifa, ni watu wa ulimwengu, yani hawamtambui Mungu, they are idol worshippers, wapagani kama Wafilisti. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So hawa makeup zilitoka huko. Wanaume wao walikuwa wanatumia eyeliners, wanaume kwa wanawake walikuwa wanatumia eyeliners. Nitakuwa naweka picha muone kama ni eyeliners, utaona kama ujui. Eyeshadows, walikuwa wanatumia lipsticks. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hao watu walikuwa wanatumia vitu hivi. Kitu ambacho kilikuwa kinafanya watumie makeup ni kuwa makeup ilikuwa like way of attraction. Hii ni culture yao, yani utamaduni wao. Kama wewe ni mwanamke una attract mwanaume, na kama wewe ni mwanaume vivyo hivyo una attract mwanamke. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So unapata hii ni kuanguka katika uasherati ama uzinzi ama ukahaba. Bwana Yesu Kristo asifiwe, ambayo ni machukizo. Ukisoma Bibiliani utaona mahali ambapo neno linasema bali wazinzi, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu ama hawatairithi mbingu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Beauty products, kuna nini, lipstick, kuna yani vitu vya Jipodoa ili uso unabadilisha uso wako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lipstick ilileta ugonjwa huko Misri. Ilileta serious illness Misri. Maanake kuna chemicals ambazo zilikuwa toxic kwa skin ama ngozi ya wanadamu. So apart from seduction, walikuwa wanavaa makeup kama yani kutofautisha classes. Kama red lipstick ilikuwa inatumiwa na watu ambao wako kwa tabaka la juu ama klasi ya juu. Kuna yenye ilikuwa inatumika kwa wale ambao wako klasi ya katikati, yani middle class, na kuna wale ambao wako nani darasa la chini, klasi ya chini. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yani what I mean in a simpler language, wale matajiri ama maqueen na makings kulikuwa na specific color of lipstick yenye walikuwa wanatumia kama red. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hawa wengine middle class wenye ni wafanyakazi tu wa kawaida, hawa walikuwa na makeup yao ambayo lipstick yao ambayo walikuwa wanatumia, yani inakutambulisha wewe ni wa tabaka gani ama class gani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So kama wewe ni maskini, ulikuwa unapaka lipstick ya aina fulani ili kutambulisha wewe ni wa kutoka katika familia ya chini ama jamii ya chini isiyojiweza. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So huo ni ubaguzi of which kwa Mungu hakuna umaskini wala tajiri, sisi wote tuko sawa machoni pa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe, wapendwa. So nilipokuja England, hapa inakuja England, yani Uingereza, 16th century, Queen Elizabeth alianza kutumia lipsticks. Hizi ni makeup. Lipstick is under makeup, ni example of a cosmetic ama example of makeup ama example of beauty product. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So ilipoingia huko, huyu queen ndiye aliyeanza kuitumia. So wanawake wa Britain, Britain ni country kama kuna mtu ajui hiyo. So wanawake walikuwa wanatumia, lakini kuna wale ambao walikuwa wanaheshimiwa sana katika Britain wakakatazwa. Sheria sasa ilikuwa inakataza wanawake wanaoheshimika kutumia makeup ama hii lipstick. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So walipokuwa wamekatazwa hivyo, hii kitu ilikuwa inatumika sana na prostitutes, yani makahaba na actors, hawa waigizaji. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So hapo ndipo sheria ilikuja ikawekwa kuwa wanawake ambao they are respected, ama wale ambao wako katika dini kama wateule na wengineo ambao wako na heshima zao, yani wanaheshimika katika jamii, hawakuruhusiwa kutumia. So kuna kitu nilikuwa nimesahau. In Egypt, both men and women used makeup. Both men and women. Wanawake wa sasa hivi, awe Mkristo awe si Mkristo, wote wanapaka, yani wateule ambao wameokoka, huwezi tofautisha between kahaba na mtu wa Mungu. Sasa hivi kuna wanawake wengi na wanaume ambao wana claim they are born again, yani wameokoka, lakini vitu hivyo hawataki kuachilia. Manywele bandia yalikuwa yanavaliwa na wa Misri. Misri ni watu wa mataifa, waabudu miungu, hawana hopes zozote za kumfata Mungu wa kweli kama Wafilisti. Chukulie mfano mzuri wa Farao, wana wa Misri. Tuchukulie mfano mzuri pale, walikufa katika kuabudu miungu yao, hawakuwa na mioyo ya kubadilika, wako na mioyo migumu. Hata ukawahubiria injili namna gani, wao hawawezi geuka wakafata Mungu wa kweli. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani wamestick sana na uabuduji wa miungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tunaendelea. Egypt ni watu wa mataifa. Unapovaa vitu kama hivi na unajiita mlokole, unajidanganya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unajidanganya mpendwa. Lazima ukae chini ujue unaabudu Mungu yupi, Mungu anataka nini na Mungu anapenda nini na Mungu hapendi nini. Bwana Yesu Kristo asifiwe wapendwa. So wacha niendelee kidogo. Sasa culture ambayo sasa hivi hata watu wa sasa hivi wameiga, wamechukua mila za Egyptians. So unapata mtoto akizaliwa wanampaka hii wanja, na nitawasomea tu kitabu Origin of these makeups zinatoka kwa Jezebel. Jezebel ni spirit mbaya, spirit ya seduction, spirit ya kufanya maovu, ya uasherati, ya ukahaba. Huyu ni mama wa mambo machukizo yote duniani, Makeups ni zake, ubadilishaji wa ngozi ni wake, vitu vyote ambavyo Mungu anachukia, shetani yeye ana roho hiyo inatembea kwa wanawake na hata wanaume. Unapata watu wanabadilisha ngozi, unapata watu wanatumia makeup za kila aina, watu wanatumia manywele bandia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nilikuwa nasema kuna culture ambayo watu wameiga kutoka ancient Egypt, wa Misri, kuwa mtoto akizaliwa wanampaka wanja ili ikuwe ulinzi. Angalia katika ancient Egypt walikuwa wanatumia pia, wanapaka makeup ili iwalinde. Sasa ilikuwa ni belief yao, tuseme imani yao ilikuwa inawaambia kuwa ukipaka, ilikuwa inaeleza kuwa ukipaka hii makeup mapepo wala magonjwa hayatakukaribia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na hawa kumbuka ni watu wa kidunia, watu wa mataifa. Tunapookoka tunakata mila, tunakata mambo ya tradition, tunamkubali Yesu Kristo. Damu ya Yesu pekee ndiyo inayoweza kutakasa mtu akawa msafi. Damu ya Yesu pekee ndiyo inayoweza kukulinda. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jina la Yesu, damu ya Yesu na maombi. Manake Biblia katika Ufunuo pale ukisoma sura ya 12 kuanzia mstari wa 11, neno la Mungu linasema, na wakamshinda Ibilisi kwa damu ya mwana kondoo na ushuhuda wa neno lao. So sasa hivi tunapookoka tunaacha mambo ya mila, tunaacha mambo ya utamaduni, tunaangalia msalaba, tunamtazamia Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nitasoma kitabu cha Yeremia sura yake ikiwa ya 4. Twende mstari, tuanzie mstari wa 30 tukishuka hivyo. Na wewe utakapotekwa utafanyaje? Ujapovika mavazi mekundu, ujapojipamba mapambo ya dhahabu, ujapojitia wanja machoni, unajifanya kuwa mzuri bure tu. Wapenzi wako wanakudharau, wanakutafuta roho yako. Kwa maana nimesikia sauti kama sauti ya mwanamke wakati wa uchungu wake, na sauti yake aumwaye, kama mwanamke wakati wa uchungu wake, na sauti yake aumwaye, kama mwanamke azaaye mtoto wake wa kwanza. Sauti ya binti Sayuni atwetaye kupata pumzi na kunyosha mikono yake akisema, ole wangu sasa, kwa maana roho yangu inazimia mbele ya wauaji. Unaona, shetani anakudharau. Unajipaka mawanja, unatumia mapambo ya dhahabu, neno la Mungu linasema. Lakini wapenzi wako ni hivi vitu unafanya kuwa unajifanya kuwa mzuri bure tu, wapenzi wako wanakudharau. Shetani anakuteka. Yaani ina maana kuwa unafungua mlango kupitia hizi mapambo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unafungua mlango wa shetani kukuattack unapotumia mapambo, unapotumia dhahabu. Kila aina ya makeup ni uchafu, ni mlango. Unapotumia hizi vitu unafungulia mlango wa mapepo mabaya kukuataki na kukuletea magonjwa ya kila aina, kukuharibu, kukuharibia maisha, kukuweka katika vifungo, kufisha nguvu za maombi ndani yako, kumzimisha Roho Mtakatifu ndani yako. Maana kitu cha adui, unaona wapenzi wako na kudharau, meaning makeup ziko owned na mwovu, mapambo ya dhahabu, wanja ni mali za shetani, mapambo ni mali za shetani. So unapotumia hizi vitu, uwepo wa Mungu unakuondokea. Utakuwa umefungua mlango wa mapepo kuingia na kukunyanyasa. Spirit ya Yezebel ama roho ya Yezebel ndiyo inayohusika na mapambo 100%. Queen of the Coast ndio hiyo hiyo roho ya Yezebel bado. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio hiyo hiyo roho ya Yezebeli inayofanya kazi kuangusha watakatifu wa Mungu, wanawake kwa wanaume, katika dhambi kwa kutumia mapambo. Mapambo sio mambo ya Mungu. Okay, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa nitasoma tena Wafalme wa Pili sura yake ikiwa ya 9 kuanzia mstari wa 30. Hata Yehu alipofika Yezreel, Yezebeli akapata habari, akatia uwanja machoni mwake, akapamba kichwa chake, akachungulia dirisha. Unaona, anapamba kichwa chake na anapaka wanja, akachungulia dirishani. Hata Yehu alipoingia lango la mji alisema, je, ni nani? Ni amani, ewe Zimri mwenye kumuua bwana wako? Akainua uso wake kuelekea dirisha, akasema, aliye upande wangu ni nani? Matowashi wawili watatu wakachungulia. Akasema, mtupeni chini. Basi wakamtupa chini, na damu yake ikamwagika, nyingine juu ya ukuta na nyingine juu ya farasi, naye akamkanyaga kanyaga. Unaona, huyu Yezebeli, wao watumishi wa Mungu wanaingia mji huo, anapojua hao watu watumishi wa Mungu wanakuja, anatumia wanja, anapaka uwanja na anajipamba kichwa. Unaona? So unaona hii roho ni ya Inakupeleka yani unashawishi mwanaume, ama kama ni mwanaume anashawishi mwanamke kwa kutumia haya mapambo. Ndio maana mtu anaweza sema wanaume hawatumii makeup. Wanaume wengi wanatumia makeup kama hawa artist, hawa waimbaji wa nyimbo za gospel, wala hizi za dunia tu, wala waigizaji wote hawa wanatumia makeups ili waonekane clear on the camera. And apart from just kuonekana, apart from kuonekana tu clear on camera, the others are just used to making up. Wamezoea kutumia beauty products ili wa-attract wanawake, na wanawake nao wanatumia ili wa-attract wanaume. Unaona sasa uko na huyu roho wa Yezebeli. Huyu roho unapogundua unapenda mapambo sana, huwezi toka nje bila kutumia mapambo. Huyu roho chunguza vizuri, anakaa ndani yako. Huyu ni pepo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na behind every makeup kuna pepo. Kwa lipstick kuna pepo behind it. Kwa manywele bandia kuna mapepo pale. Sasa unalala, wajua Mungu haezi takasa vitu ambavyo amekataa tusivitumie. Hilo ndio jambo la faa ambalo inafaa uelewe. Mungu huwa vitu ambavyo amekataa tusitumie atakasi. Vitu ambavyo vinatia najisi, vina najisi hekalu lake, Mungu huwa vitakasi. Dawa ni kuviacha kabisa kabisa, dadangu ama kakangu unayetumia vitu hivi ambavyo Mungu amekukataza usivitumie. Dawa ni uviache kabisa ili uokoke. Unaposema nitatakasa tu, Mungu hapo hayupo kabisa, na utakuwa umefungulia mlango wa mapepo haya kukushambulia. Maana kwa nywele utakuwa unatembea na pepo hili, kwa hizi lipstick, mauso, utakuwa unatembea na pepo la bidhaa hiyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na hata apart from mapepo katika ulimwengu wa roho kukuvamia na kukuangusha ama kufunga maisha yako ama kuweka katika uchawi wa kutojitambua katika ulimwengu wa roho, ziko na chemicals kali ambazo zinaweza leta illness kwa skin yako, yani magonjwa ya hatari katika ngozi yako na pia maradhi kwa mwili wako wote. Bwana Yesu asifiwe, ndani na nje. Jinsi hii makeup ilivyo siku moja leta magonjwa hatari katika Misri, na katika nchi hiyo wengi walifariki kwa sababu ya hii ugonjwa hatari ulioletwa kwa watu kutumia lipstick ambayo ilikuwa imetengenezwa na toxic material. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So wapendwa, Mungu ni mwema sana. Mungu anataka tuokoke, ndio maana anakuja na ujumbe kila kukicha. Mungu anatupenda. Ukiwa unaishi shukuru Mungu, bado ukiwa na pumzi shukuru Mungu na ubadilike. Maana kuna wengine walitamani kusikia ujumbe huu lakini neema haikuwa, wakafa katika dhambi hizi wakaenda motoni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wewe una neema, Mungu amekupa kibali, Mungu amekupa uhai na uzima, bado unapumua na bado unafuatilia jumbe kama hizi ni nyingi. Mimi si mtumishi wa kwanza kuleta, wala sitakuwa wa mwisho, na wala kuna wengi watakuja bado na hizi jumbe. Hakuna jipya chini ya jua. Hizi vitu zimezungumziwa, zitazungumziwa sasa hivi na zitaendelea. Watumishi wengi Mungu ataendelea kuwatumia kutuokoa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So mpendwa, in case of any question, just ask, na Mungu hakika ataweza kutuokoa na kutujibu na kutupeleka kwa njia iliyo sahihi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Shalom.